Nataka tuangalie fungu la kumi kisheria ilitolewa kwa namna gani, alafu baadaye nitafundisha fungu la kumi kulingana na Yesu inafaa kutolewa kwa namna gani, kwa maana kuna fungu la kumi kisheria, lakini kuna fungu la kumi kineema. Hapa ndio kuna kizungumkuti, kwa maana watu wengi wanasema kwamba fungu la kumi ilikuwa ni wakati wa sheria na hatufai kutoa. Kuna ukweli wako nao, lakini lazima nifafanue mambo. Ndio maana nimesema kwamba kuna watu wameshindwa kufanikiwa kwa sababu wamekosa kujua siri iliyomo kwa fungu la kumi. Kusoma kwenye kitabu cha Warumi mlango wa pili na mstari wa 12, kuna wale ambao wanatoa fungu la kumi kama sheria na kuna wale ambao wanatoa fungu la kumi kulingana na vile Yesu alikuja kueleza baadaye. Kwa hivyo nafundisha fungu la kumi kisheria ndio watu waelewe zaidi. Kitu ya kwanza ambacho unafaa kuelewa ni kwamba Ibrahimu hakuishi wakati wa sheria. Sheria ilikuja wakati wa Musa. Zile sheria kumi za Musa ndio tunaongelea kwenye Agano la Kale na zilikuja wakati wa Musa. Kwa hivyo Ibrahimu hakutoa fungu la kumi kama sheria, alitoa fungu la kumi kama imani yake ama kulingana na imani yake vile ilikuwa. Lakini sasa nataka nieleze fungu la kumi kisheria. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 27 na mstari wa 30, maandiko yasema hivi: tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, ni ya tunda ya nchi, ni ya Bwana, takatifu kwa Bwana. Huo mstari sijui unauelewaje wakati ule ambapo tumeusoma, maana maandiko yasema tena zaka yote ya nchi kama ni mbegu. Tunapoongelea kuhusiana na mbegu kibiblia, tunaongelea kuhusiana na kitu ambacho unakipanda ndio kikupe faida. Lakini pia tunapoongelea kuhusiana na tunda, tunaongelea kuhusiana na faida yenyewe. Kwa hivyo fungu la kumi ukianza kuitoa, unafaa kutoa kutokana na mbegu, ina maana capital ama mtaji. Lakini pia fungu la kumi unafaa kuitoa kutokana na tunda ama mazao ama profit. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi ambao wameajiriwa huwa wanatoa fungu la kumi kutokana na, yani tuseme sio mtu ameajiriwa, lakini mtu yule ambaye anafanya biashara huwa anatoanga fungu la kumi kutokana na ile faida anapata. Lakini maandiko anasema ya kwamba zaka inafaa kutolewa kutoka kwa bengu, lakini pia kutoka kwa tunda. Ina maana inafaa kutolewa kutoka kwa mtaji ama capital, lakini pia ikatolewa kutoka kwa profit. Na ndio maana utaona kwamba watu wengi wanauliza kwa nini Mungu hajajaza madirisha ya mbingu, yani hajafungua madirisha ya mbingu akawamwagia baraka hata mkokosa mahali pa kuweka. Ni kwa sababu haujajua siri iliyomo kwenye fungu la kumi, na ndio maana nataka kuifafanua. Wewe ambao unatoa fungu la kumi kisheria na wewe ambao unatoa fungu la kumi kulingana vile Yesu ambapo ameeleza, ambao nitakuja kueleza hapo mbele, kuna siri ambazo unafaa kuzijua ili usije ukafeli kwenye utoaji wako wa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Malachi 3 and verse 8, Mungu anasema hivi, watu wanasema kwamba tumekuimbia Mungu kwa namna gani? Sasa Mungu anasema toeni zaka kamili nyumbani, ghalani mwangu kiwemo chakula cha kutosha, mkanijaribu kwa jambo hili. Anasema muone kama sitawafungulia madirisha ya mbingu hata mkose mahali pa kuweka. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba kuna namna ya vile ambavyo watu wanamwimbia Mungu fungu la kumi. Ndio maana nasema ya kwamba mumeniibia zaka na fungu la kumi. Namba 2 anasema toeni zaka kamili. Kama kuna kamili inamaanisha kwamba kuna ile imefungua. Anasema ili kiwepo chakula cha kutosha ghalani. Kwa hivyo unatoa fungu la kumi ile Mungu akuwe na chakula cha kutosha. Anasema mkanijaribu kwa hili ili muone kama sitawafungulia madirisha ya mbingu. Jambo la tatu anasema mkanijaribu. Kwa hivyo Mungu amepeana ofa ya kumjaribu kupitia kwa fungu la kumi.
Na anasema kwamba muone kama sitawafungulia madirisha ya mbingu hata mkose mahali pa kuweka. Sasa leo hii nikiuliza, ni nani ambaye amefunguliwa madirisha ya mbingu Mungu akakumwagia baraka hata kukosa mahali pa kuweka? Ni nani sasa? Utaona kwamba kila mtu bado ako na mahali pa kuweka, hajajaziwa, yani hajafunguliwa madirisha ya mbingu akajaziwa hata akakosa mahali pa kuweka, kwa sababu mnatoa isiyokuwa kamili. Kuna vitu ambavyo hujaelewa kutokana na fungu la kumi. Ndio maana nimesema ya kwamba kutokujua siri zilizomo katika utoaji wa fungu la kumi inaweza kuwa ni sababu kubwa kwa nini hata leo unatoa fungu la kumi lakini bado haujafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu ambacho nataka ukione hapa. Kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 27 na mstari wa 31, maandiko yasema hivi: na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu ya tano juu yake, ama juu ya fungu la kumi. Sijui kama wale ambao wanatoa fungu la kumi kisheria wanajua hili kwamba kama ukichelewa kutoa fungu la kumi ama ukashindwa kutoa kabisa, ukiamua sasa ukuje kukomboa fungu la kumi ya ule mshahara hujatoa fungu la kumi ama ile profit ama capital hujatoa fungu la kumi, unafaa uongeze sehemu ya tano juu yake ukitaka kukomboa. Kwa nini neno inatumika ukitaka kukomboa? Kwa sababu ile mali ambayo hujaitolea fungu la kumi, hiyo mali Mungu hajaiwekea ulinzi, haina protection. Maana fungu la kumi huwa inawekanga protection kwa kile ambacho umekitolea fungu la kumi. Sasa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 27 mstari wa 31, maandiko yasema ya kwamba ukitaka kukomboa ile fungu la kumi ukaitoa tena ambao huku umetoa, unafaa uongeze sehemu ya tano. Na hii ndio inatupea tafsiri ya kwamba kumbe kuna watu ambao wanatoa fungu la kumi lakini wanakosa kutoa iliyo kamili. Hiyo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni watu ambao wanatoa fungu la kumi lakini wanachelewesha, na wakichelewesha wanakosa kutoa na faini ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 27 na mstari wa 31. Lakini pia kuna kundi lingine ambalo hawatoi kabisa. Inamaanisha kwamba Mungu hawezi kuwawekea ulinzi kwenye mali zao. Naelezea fungu la kumi kisheria. Kama unatoanga fungu la kumi kisheria, ujue sasa unafaa kutoa namna gani ndio ikue umeitoa kwa njia ambayo inafaa na Mungu akufungulie madirisha ya mbingu akubariki. Sasa kuna kitu kingine ambacho nataka ukione hapa. Wana wa Israeli waliambiwa na Mungu ya kwamba kama ukipeleka fungu la kumi mahali ambapo Mungu amekuelekeza upeleke, cha kufuata unafaa uhakikishe kwamba ukipeleka ufikishe pale, uende uifanyie sherehe, ukunywe mvinyo. Hey, nataka tusome huu mstari maana watu hawajawahi kusoma hicho. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 14 na mstari wa 23. Inaongelea kuhusiana kwamba ukipeleka fungu la kumi na ukaifikisha mahali pale ambapo Mungu amepachangua. Ukisoma kwenye ule mstari wa 27, maandiko yanaongelea kuhusiana na mahali ambapo Mungu inaongelea kuhusiana na mahali pale ambapo Mungu amepachangua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kama ile fungu la kumi, kwa sababu inafaa kutolewa kutokana na mazao, hauwezi ukaipeleka ukaibeba ukaipeleka, unafaa uibadilishe ikuwe pesa, na baada ya kuwa umeibadilisha kuwa pesa, sasa uipeleke mahali ambapo Mungu amepachangua, kama pale mahali patakuwa ni mbali. Ule mstari wa 27, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14:27. Kwa hivyo mtu ambaye ako Marekani anaweza akaamuriwa na Mungu atoe fungu la kumi kwa mtu ambaye ako Afrika, maana fungu la kumi Mungu ndiye anaelekezanga mtu anafaa aitoe wapi. Lakini swala ya kwamba ukitoa fungu la kumi unafaa uende ufanyie sherehe iko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 14 mstari wa 26, kwamba Mungu alikuwa anaamuru kwamba baada ya kuwa umetoa fungu la kumi unafaa uhakikishe kwamba umeitumia vile ambavyo moyo wako unataka.